Should have been an early boost there. The referee Pedro Proença penalising Jack Wilshere just inside.
Moto!
Ngoja wewe.
Tutoke.
Jamani, majirani.
Jamani, mwana gani kwa moto?
Mama yangu.
Hebu fungua mlango.
Ngoja kwanza funguka mama. Mama.
Hivi hizi nyaya umenunua wapi wewe?
Mke wangu. Mbona nyaya zimejaa tele tu mjini, ukifika huko unajiokotea tunabeba tu tele tele hivi.
Ah, mume wangu. Ukienda mjini sio unanunua tu unakota kota tu nyaya ovyo. Uliza dukani Master Cable utapata nyaya nzuri. Ona sasa shoti na kila siku tunapata sisi shoti tu. Ah, mume wangu utakuja kuniua wewe. Hey.
Nimekusikia mke wangu.
Master Cable ni nyaya bora zenye uwezo wa kuhimili voltage kubwa zaidi, joto kubwa zaidi. Ubora wetu umethibitishwa na TBS.
Fumua takataka yote ya umeme uko ndani, tupa choma, niwekee Master Cables.
Tumia Master Cable kwa usalama wa jengo lako.
Dakika ya 28 baada ya saa 12 za jioni saa za Afrika ya Mashariki. Rege Raga Maisha imeondoka, lakini kwa sasa nina kitu special kwa ajili yako. Hapa nazungumzia kile kitu ambacho nimekuahidi pale mwanzo kwamba leo nitakuwa na kampuni ya Kitanzania, kampuni halisi ya Kitanzania ambayo inakuzalishia bidhaa za Kitanzania, yani ambazo zinakuhusu wewe mpaka kimataifa zaidi. Hapa nazungumzia Master Cable Tanzania Limited, ambao hawa ni wazalishaji wa nyaya za umeme. Nyaya za umeme. Kwa wale ambao umekutana nazo huko madukani, basi ujue kwamba ni original, yani OG. Sawa? Asante sana. Karibu sana msikilizaji uweze kupata elimu hii hapa, lakini pia uweze kujua ni nini hasa ambacho ninakizungumza. Na wageni hapa ndani ya studio. Nianze na mgeni wangu wa kwanza. Karibu sana brother. Tuambie jina lako, unaitwa nani, lakini kwenye kampuni yetu ya Master Cable Tanzania Limited wewe ni kama nani? Karibu sana, sogelea mic tafadhali. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi jina langu naitwa Kasim Amari na vile vile pia ni marketing manager katika kampuni ya Master Cable Tanzania Limited, na kwa upande mwingine niko katika upande pia management ya Master Cable Tanzania Limited.
Naam. Lakini pia na mgeni mwingine hapa. Karibu sana, tujuze unaitwa nani na kwenye kampuni yetu ya kuzalisha nyaya za umeme Master Cable Tanzania Limited wewe unafanya kazi kama nani na unaitwa nani jina lako? Karibu sana.
Kwa jina naitwa Benjamin Elijah. Katika kampuni ya Master Cable Tanzania Limited nahusika kwenye masuala ya quality production na production management.
Kwa hiyo ndo hasa ndo HOD kwenye upande wa production. Ubora hasasa ndo uko hapo.
Ya. Ya.
Sawa, turudi sasa kwa Bwana Kasim Amar. Tuambie, nieleze bwana mkubwa, hebu tuambie hasa kiwanda, uhalisia wa kiwanda hiki cha Master Cable Tanzania Limited kimekaeje kaeje, kimeanza lini na kwa nini tunasema ni kiwanda halisi cha Watanzania?
Master Cable Tanzania Limited ilisajiliwa rasmi kama kampuni mwaka 2014 mwezi Juni, lakini baada ya kusajiliwa kama kampuni tulikaa chini na kuanza kufanya utafiti wa kutosha katika harakati za kuendelea kutaka kuzalisha waya au nyaya mbalimbali za umeme kwa ajili ya matumizi ya majumbani na kwa ajili ya matumizi mengine ya umeme wa majumbani. Tunazungumzia kitaalam tunaita house wire au domestic wire ambazo zinatumika kwenye kujengea maghala, nyumba pamoja vile vile na kujengea viwanda au premises mbalimbali, yani majengo mbalimbali ambayo yana hadhi ya kama makazi ya watu au shughuli mbalimbali za uzalishaji. Kwa hiyo kiwanda rasmi kilisajiliwa mwaka 2014. Uzalishaji tulianza rasmi mwaka 2016 baada ya kufanya utafiti wa kutosha kuhusu waya na tukaona tuzalishe kitu gani ambacho Watanzania wanakihitaji na watakihitaji. Na baada ya research yetu kutuonesha kwamba Watanzania wanahitaji vitu vilivyo bora, kwa tukasema tuzalishe kitu ambacho ni bora zaidi kwa ajili ya maslahi ya Watanzania.
Naam, nashukuru sana. Kwa hiyo hiyo ndio historia sasa ya kiwanda ya kiwanda.
Naam. Naam.
Lakini vipi kuhusiana na location? Unajua ni vyema tukajua kama unasema sisi wa Tanzania, mwingine anasema bidhaa za Kitanzania, lakini kiwanda kumbe kiko huko nani kule. No.
Kiwanda chetu kwa muktasari kipo Dar es Salaam.
Ndio.
Tupo Dar es Salaam pale Temeke, Maarufu tunaita ni mtaa wa Bao. Ukitaka njia rahisi ya kuweza kufika, ukipanda daladala zinazoelekea Mbagala, unashuka hospitali, alafu unaelekea mpaka mtaa wa Sungwe au ilipo benki ya CRDB na Equity Bank. Nyuma ya benki ya CRDB na Equity Bank Stereo ndio ambapo kipo kiwanda chetu tunaita mtaa wa Bao. Pale ndio tupo tunashughulika na uzalishaji wa nyaya za umeme.
Nikushukuru sana, naomba nihamie sasa kwa mheshimiwa. Huyu ndo head of department ya production. Nafikiri ndo production engineer.
Ndio.
Sawa, karibu sana. Hebu tueleze kuhusiana na kukubali kwako hata kufanya kazi na hii kampuni. Unahisi vigezo ama kiwango hasasa cha hizi nyaya kinakidhi kwa Watanzania?
Cable za Master Cable zinakidhi viwango sio tu vya TBS, viwango vyetu tumeangalia kabisa viwango mpaka viwango vya kimataifa.
Yes.
Na katika cable zetu za Master Cable Tanzania Limited tuna cable za aina mbili, tuna single core na tuna twin flat. Sasa katika hizi cable za one point za single na twin kuna sifa tatu muhimu katika ubora wa cable. Kuna copper conductor, kuna insulation resistance, kuna copper resistance, kuna high voltage testing. Hizo zote ni njia muhimu ambazo unaweza kuangalia katika ubora wa cable za umeme.
Labda nyinyi mnapouza cable kwenye uzalishaji, watu wenu ambao mnawapatia hizi nyaya, ufundi mnafanyaje kwenye ufundi? Manake kuna mtu anaweza kutumia waya wa 2.5 au 1.5 au ngapi ngapi kwenye umeme fulani na vitu kama hivyo. Watu kama hawa huwa mnakuwa nao kwenye kiwanda chenu kwa ajili ya kutoa elimu ya matumizi sahihi ya hizi nyaya, kwa sababu mimi naamini nyaya zipo tofauti kwa matumizi tofauti tofauti.
Tunapita kukutana na mafundi na wakandarasi mbalimbali kuwapa knowledge kuhusu masuala ya cable za umeme, kwa sababu mafundi wengi wanatumia cable za umeme lakini hawajui sifa za cable za umeme zenye ubora ni cable za aina gani. Kwa hiyo tunapita kutoa elimu mbalimbali, na kwa wanaofika kiwandani kwetu tunawapa elimu pia kwamba cable nzuri za kutumia katika wiring za majumbani ni cable za aina gani na sifa zake zinatakiwa ziwe vipi, ili waweze kupata elimu, wasitumie cable ambazo hazina ubora.
Sawa, hebu tuambie sasa ni mna kwa mteja ambaye mnampatia, labda kuna warrant au kuna nini ambacho mnamthibitishia mteja kama akinunua bidhaa kwenu kwa uhakika ambao bidhaa iko nao na ninyi mnamhakikishia kupitia ile warrant, labda kuna kitu kama hicho mnakifanya?
Kuhusu masuala ya warranty, cable zetu kwanza zimetengenezwa kwa utaalamu hali ya juu sana.
Yes.
Kwa hiyo tuna uhakika kwa matatizo kama vile kuunguliwa na nyumba ni vitu ambavyo katika cable zetu haziwezi kutokea.
Kabisa.
Kwa nini nakwambia hivyo? Tumefanya utafiti tukagundua kwamba nyumba nyingi zinaungua kwa sababu cable wanazotumia hazina uwezo wa kubeba voltage kubwa. Kwa hiyo katika changamoto hizo Master Cable tumekuja kutatua changamoto zinazowakabili Watanzania wengi, hususan kwa watu wenye wanaomiliki nyumba. Unakuta mtu anafanya wiring, baada ya miezi kadhaa wiring zinaungua, nyumba inapiga shoti, nyumba zinaungua na kuleta matatizo kama hivyo. Kwa hiyo cable za Master Cable kwanza zina sifa kuu moja, zina uwezo wa kubeba voltage kubwa zaidi. Kwa kawaida umeme wetu wa Kitanzania ni volti 240, 230, 250. Cable za Master Cable zina uwezo wa kubeba voltage 3000. Kwa hiyo hata kama kutatokea na ups and down za umeme, ina maana cable za Master Cable zina uwezo wa kuhimili voltage kubwa, kwa hiyo nyumba yako itaendelea kuwa salama.
Hebu tafadhali niambieni kuhusiana na jinsi ambavyo zinapatikana hizi nyaya sasa kwenye usambazaji wenu kwenye maduka mbalimbali ya vifaa vya umeme. Ni wapi na wapi hapa ambapo tunaweza tukazikuta sasa cable za Master Cable Tanzania Limited kutoka kwenye kiwanda chetu cha Kitanzania? Wapi na wapi hasa zinapatikana kwenye maduka yepi na wapi na mkoa gani, au wapi na wapi? Hebu tupe kidogo location ili mimi hapa mkazi wa Mbeya nimeshachagua tayari Master Cable kama ndio cable zangu za kutumia kwa sababu ni za Kitanzania, nazipata wapi hapa Mbeya? Au yule ambaye yuko labda yuko Sumbawanga, yuko Tunduma, yuko Ileje, yuko wapi? Tunapata maeneo hayo, zinapatikana kote?
Okay, shukran sana. Jambo la kwanza niweze kuhakikishia ni kwamba kwanza waya zetu zimeenea takriban sehemu kubwa nchini Tanzania, na sisi wenyewe tumesimama katika nafasi kubwa kwamba sisi wenyewe ni producer na sisi wenyewe ni distributor. Hilo la kwanza. Lakini katika soko kuu la biashara Tanzania ambalo ni Kariakoo, waya zetu takriban kila mteja anayeuza vifaa vya umeme waya zetu anazo na ana uwezo wa kuweza kuzipata kuagiza kutoka kiwandani na kupeleka hata maeneo mengine ambayo ni mikoani.
Lakini kutokana na hilo tukaamua sasa sisi tutembee mikoa yote ya nchini Tanzania. Takriban ninavyokuambia sasa hivi hapa tushatembea mikoa mingi na waya zetu zimeshafika Mwanza, zipo Arusha, zipo Dodoma, zipo Iringa na hapa Mbeya pia tumekuja sisi tumezikuta. Lakini ambao tumewakuta wanazo wanaziuza wameagiza kutoka kwa wateja ambao tunawasambazia Kariakoo. Lakini tukasema hapana, Mbeya ni jiji. Uwezo wake wa kulisha maeneo ya pembeni ni mkubwa, lazima twende wenyewe tukakutana na wafanyabiashara wakubwa vifaa vya umeme ili tuweze kuzungumza nao na kuwaletea waya zetu. Kwa kweli tumekuja na tunashukuru sana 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 wafanyabiashara wa Mbeya na wakazi wa Mbeya, tumepokelewa vizuri na muda si mrefu katika maduka yote ya vifaa vya umeme Mwanjelwa waya zetu zitapatikana, katika maduka ya vifaa vya umeme yaliyokuwepo Market Square pale waya zetu zitapatikana, na hata katika maduka ya umeme yaliyokuwepo maeneo ya Sokoine pia waya zetu zitapatikana.
Mbalizi, Uyole, wapi na wapi mpaka Kyela huko sasa mtapata waya imara, waya ambazo wao wanasema uyapa Master Cable ndo usalama sasa wa jengo lako. Sasa yeye kama unatumia kibanda chako, nyumba yako umejenga vizuri, gharama kubwa, na sasa usawa wa saizi huu, ukitumia tu nyaya zingine, siku ya siku nasikia fire wako mbali. Tafadhali tumia nyaya za Master Cable Tanzania Limited ambazo zimethibitishwa kwa ubora na TBS, lakini pia mashirika mbalimbali ya viwango. Tunatumia umeme, umeme ni hatari, lakini sasa ukitumia kifaa ambacho kinakuunganisha kwa uzuri kabisa, basi unakuwa salama. Turudi hapo kwa bwana meneja wa masoko, Bwana Kasim.
Naam.
Umezungumzia historia lakini pia upatikanaji wa hizi nyaya wapi na wapi, lakini hebu niambia sasa upande wako wewe binafsi, kwa nini Mtanzania, kwa nini mkazi wa Mbeya, mkazi wa Rukwa, mkazi wa Ileje, Songwe huko, Tabora wapi, Arusha wapi, achague waya wa Master Cable? Kwa nini ya sasa?
Okay, shukran sana. Mimi nasema kwamba watu watumie waya za Master Cable kwa sababu zifuatazo.
Ndio.
Sababu ya kwanza, waya zetu ziko katika mazingira rafiki ya namna mbili. Kitu cha kwanza, tumemwangalia mteja muuzaji. Huyu anauza waya kwa mteja wa mwisho ambaye ni mlaji, ambaye ni fundi. Waya zetu tunazipeki, tunazifunga katika ujazo wa mita 100 iliyotimia. Sokoni kuna mtindo wa waya kupungua. Yaani kuna waya unazikuta mita 92, 93, 95, alafu zimeandikwa kwenye package hapa mita 100. Sisi tulifanya utafiti wa kutosha tukagundua hayo. Sasa waya zetu ni mita 100 kamili. Mteja anayeuza rejareja akinunua waya wetu hawezi kupata hasara, atakuwa ameuziwa waya mita 100 kwa bei ya mita 100 ya rola mita 100. Lakini akienda kuingia kwenye upande mwingine anaweza akakutana na baadhi ya mapungufu ambayo anaweza akaingia hasara. Kwa hiyo kwanza, mteja muuzaji anunue waya za Master Cable aziweke dukani, atazikuta ziko mita 100 kuanzia 1.5 single, 2.5 single na waya zetu zote za flat twin kuanzia 1.5 mm, 2.5 mm, 4 mm, 6 mm, 10 mm na 16 mm. Zote tunazifunga katika ujazo wa mita 100 ambao ndio standard ya kiwango cha TBS cha waya kupelekwa sokoni. Hilo la kwanza. La pili, waya zetu zote zina nembo ya TBS na zimepitishwa na kuthibitishwa na mamlaka na shirika la viwango la Tanzania TBS. Kwa tuna ubora wa kimataifa. Huo tunao kwa sababu TBS inazingatia zaidi ubora wa kimataifa ambao sisi tunaufuata na katika viwango tulivyokuwa navyo. Jambo jingine la tatu, fundi sasa, mtengenezaji ambao ndio mlaji anaenda kutumia waya. Waya wetu ni bora katika mazingira rafiki ya ujenzi. Kwanza, katika waya kuna kitu kitaalam tunakiita elongation. Elongation ni uwezo wa waya kuwa flexible au flexibility, tuseme waya kupindapinda au kunyongeka nyongeka kwa wepesi. Fundi anapochukua waya anaingiza kwenye conduit pipe, anavuta na snake wire. Kule kuna kona kona. Anapovuta kama waya ni mgumu, hauwezi kukunja kwa urahisi, unakwama na kuleta mazingira magumu katika ujenzi. Lakini waya wetu akiingiza akivuta moja kwa moja waya unapita bila wasiwasi na swala la ujenzi linakuwa rahisi sana. Jambo jingine, watu watumie waya zetu kwa sababu zinakupa guarantee ya kuhakikisha nyumba yako itabaki kuwa salama iwapo utatumia fundi mtaalam anayetambulika na aliyesajiliwa kitaratibu, mwenye vyeti husika, sio fundi ambaye ni kishoka, fundi anayejua kazi yake ni nini na anafanya kazi yake kivipi. Sasa waya wetu akitumika fundi wa namna hiyo, maanake atautumia vizuri na atauchannel vizuri kuupangilia katika masuala ya ujenzi. Hiyo moja kwa moja itakupa guarantee ya kwamba nyumba yako kupata matatizo ni nadra, kwa sababu waya wetu inabeba voltage zote, zinabeba volti 3000. Tuna kifaa maalum waya tukimaliza kuitengeneza, kabla ya kuipeleka sokoni, tunaitest, tunaipa kwenye kifaa kinachoitwa high voltage testing machine. Hizi waya tunazipa volti 3000. Kama waya hauwezi kuhimili volti 3000, utaanza kuyeyuka hii ngozi ya juu ambayo tunaita PVC, kitaalam tunaita insulation material, hii ngamba ya juu ya plastiki Itayeyuka, itashindwa kuhimili, maana yake ni dalili wa waya ni mbovu na sio bora. Sasa tunachokifanya sisi kikubwa zaidi tunaipima hapo. Ikiwa na uwezo wa kubeba volti hiyo, maana yake waya iko salama. Umeme wa Kitanzania una kawaida ya kupanda na kushuka.
Na kushuka, ndio.
Ina maana kwa kifupi sasa, huu waya unapokea umeme kutoka kwenye main line wa nje, waya umeme mkubwa. Kama umeme utapanda, ina maana vifaa vidogo vidogo nyumbani vitaathirika. Kwa sababu ya kitu kimoja, vifaa vimetengenezwa kwa umeme maalum uliokuwepo kwenye kile kifaa ulichoandikwa.
Labda Bwana Kasim, tuishie hapo kwenye kuhusiana na tofauti ya vifaa vya nyumbani vile ambavyo vinatumia umeme na ubora wa hii kebo yetu ambayo tuko nayo. Msikilizaji, nikupeleke kidogo upande wa matangazo, nikalipe bili kule ambako tunapatia chakula, alafu mara baada ya hapo tena nitarudi tena na Master Cable Tanzania waendelee kumalizia kile kitu ambacho wamekuja nacho kwa ajili yako wewe ambaye unataka jengo lako liendelee kuwa salama kabisa kwa kutumia nyaya za Master Cable Tanzania ambayo inakuletea nyaya nzuri kabisa zenye ubora wa kimataifa. Twende studio, tarejea tena.
What should have been an early boost there. The referee Pedro Proença penalising Jack Wilshere just inside.
Moto!
Ngoja wewe.
Tumesitoka.
Jamani, majirani.
Jamani, mwana gani moto?
Mama yangu.
Hebu fungua mlango.
Ngoja kwanza funguka baba. Baba.
Hivi hizi nyaya umenunua wapi wewe?
Mke wangu. Mbona nyaya zimejaa tele tu mjini, ukifika huko unajiokotea tunabeba tu tele tele hivi.
Ah, mume wangu. Ukienda mjini sio unanunua tu unakotakota tu nyaya ovyo. Uliza dukani Master Cable, utapata nyaya nzuri. Ona sasa shoti na kila siku tunapata sisi shoti tu. Ah, mume wangu utakuja kuniua wewe. Hey.
Nimekusikia mke wangu.
Master Cable ni nyaya bora zenye uwezo wa kuhimili voltage kubwa zaidi, joto kubwa zaidi. Ubora wetu umethibitishwa na TBS.
Fumua takataka yote ya umeme uko ndani, tupa choma, niwekee Master Cables.
Tumia Master Cable kwa usalama wa jengo lako.
Na msikilizaji wa Radio Bomba FM, tupo katika program maalum ama kipindi maalum ambacho kinakujuza masuala mbalimbali yanayohusiana na viunganishi vya umeme. Nazungumzia nyaya bora kabisa ambazo zinazalishwa na Master Cable Tanzania Limited ambao wako Tanzania na ni kampuni ya kwako wewe Mtanzania, yani kwa hiyo unafaidi pande zote mbili. Wewe Mtanzania unajua kiwanda ni cha kwako, kwa hiyo tumia mali ya kwako ambayo ina ubora na haiwezi kukudhuru. Mwingine akuzalishie mali akuletee hapa Tanzania alafu ikudhuru, yeye hajui hayo. Lakini kwa Mtanzania inakuhusu sasa kutumia nyaya bora kabisa za Master Cable Tanzania Limited ambao wao wako Tanzania na wanaweza kuletea mabadiliko makubwa sana kwenye kukuokolea mambo mbalimbali ya majanga majanga yale. Sawa. Nilikuwa na Bwana Kasim, bado Bwana Kasim nilikuwa na wewe nikizungumza naye kuhusiana na ubora hasa wa nyaya za Master Cable. Master Cable inaendelea bado kuokoa maisha ya watu na kuokoa baadhi ya vifaa, lakini pia majengo na vitu kama hivyo. Ulikuwa unaendelea kutueleza lile swala la kwa nini Mtanzania aendelee kuchagua Master Cable, cable ambayo ina uhakika. Kwa nini hasa hasa? Kuna sehemu ulikuwa umeishia. Karibu sana.
Okay, asante. Kwa nini uamue kununua waya wa Master Cable? Ni kwa sababu moja, tunasema waya wetu unahimili volti ya juu zaidi. Hii nukta ya kwanza. Volti ya juu zaidi kwa maana waya zetu ukizipa waya umeme wa volti 3000 au kitaalam, ina maana haziwezi kupata madhara yoyote na zinahimili. Sasa umeme wa Tanzania ni 220, 230, 240 unaoingia ndani kwa ajili ya matumizi ya vifaa vyetu. Lakini wakati mwingine kuna kupanda na kushuka kwa umeme. Ukija mwingi ukipanda, kama waya huwezi kuhimili volti kubwa namna hiyo, tayari hii ngozi ya juu tunayoita ya plastic material ambayo kitaalamu tunaita PVC au insulation material, hii haitoweza kuhimili, inayeyuka. Ikiyeyuka hii waya zinabaki wazi ndani, zinagusana. Zikigusana ni shoti, matokeo yake ni majanga, jengo linaungua. Ndio maana tunasema tumia Master Cable kwa usalama wa jengo lako. Hiyo ndio maana tunasema, tunasisitiza hilo. Nukta ya pili, Master Cable vile vile waya zetu zinahimili joto kubwa zaidi. Sisi hizi waya tunapozitengeneza tuna vifaa maalum vya kujaribia. Kwa hiyo hata ukija kiwandani kama ni mfanyabiashara unakuja kununua, umekuja kiwandani unataka kutembelea Temeke, Dar es Salaam, tupo, tuwasiliane na sisi na mawasiliano yetu tutatoa, tuje uone na ushuhudie waya tunavyozipima mpaka zinatoka, kwa kuzingatia ubora na mtaalamu wetu hapa Benjamin ambaye tuko naye. Sasa tunaziingiza hizi waya katika kifaa kinachoitwa water bath. Hapo tunapima uwezo wa joto, waya kubeba joto kubwa zaidi. Hizi waya tukishaziingiza kwenye hicho kifaa kinachoitwa water bath, tunaunganisha hizi waya na umeme. Kile kifaa ndani tunatia maji.
Yale maji yanachemshwa kufikia nyuzi joto 70 ambayo ndio kiwango cha TBS. Alafu ndani tunawasha umeme unakuwa unapita. Kwa sababu gani tunafanya hivyo? Hii ngozi ya juu ambayo ni insulation, hapo tunapima resistance ya haya material, insulation resistance. Sasa kinachotokea pale ni nini? Ni kwamba lile joto la juu zaidi likifikiwa nyuzi joto 70, tunatakiwa baadaye mashine inasema imepasi, ule waya tunautoa na kuona matatizo. Kama waya utaonesha una matatizo yote, mashine itakata, itaonyesha overload. Maana yake hii insulation material haiwezi kuhimili joto zaidi. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu waya wowote wa umeme unapambana na joto la aina kuu mbili. Joto la kwanza ni voltage za umeme zinazopita kwenye copper conductor ambapo kitaalamu tunaita electric current. Lakini vile vile joto la pili ni joto la mazingira. Yaani huu waya unauchukua unaingiza kwenye conduit pipe, kwenye zege, kwenye floor, ndio maisha yake utaishi hivyo. Lakini kila siku unapokea joto la umeme na unakabiliana na joto la mazingira. Unauchukua unauweka juu ya dari, unapita kwenye conduit pipe. Alafu unapambana vile vile na joto la umeme na joto la mazingira linalotokana na jua juu likipiga ile bati. Sasa hii ngozi inatakiwa ihimili. Ikishindwa kuhimili inanyauka, waya zinagusana, shoti, moto unawaka.
Moto nyumba hamna tena.
Sasa waya zetu sisi tunazichemsha mpaka kufikia nyuzi joto 70. Na zikichemka kwenye nyuzi joto 70 haitakiwi hii ngozi ilegee, ibaki standard vile vile ilivyo, huku umeme ukiwa unapita ndani. Kwa maana hiyo, kwa kifupi, ukitumia Master Cable, kitu cha kwanza unajihakikishia usalama wa jengo lako. Huu ni katika ubora tunauelezea, na mtu anakaribishwa kiwandani muda wote kuja kutembea na atajionea vitu kama hivyo tunavyozijaribu waya zetu. Sio kwamba tunazungumza tu, tunafanya kitu halisi cha Kitanzania, kimezalishwa na Watanzania kwa maslahi ya Watanzania.
Asante sana Bwana Kasim kwa kutupa maelezo mazuri sana ambayo yanatufaa sisi wa Tanzania. Sasa turejee sasa kwenye upatikanaji wa hizi nyaya, lakini namna gani mawasiliano moja kwa moja, mawasiliano tunapataje? Ninyi labda kama nataka kuuliza kitu fulani pia, hebu tafadhali tupatie mawasiliano kwa wale ambao mnataka kujumua nyaya kwa wingi zaidi ama kujumua kebo hizi hapa. Tafadhali sasa kamata kalamu yako hapo ulipo, andika chini hapo kwenye karatasi, andika kwenye karatasi yako upate mawasiliano haya ambayo yanakuhusu pia wewe Mtanzania, ili kuhakikisha kwamba unapata kebo ambayo inakidhi viwango, kipitisha umeme ambacho kinakidhi viwango vya ubora, TBS na kadhalika. Sawa, tupatie mawasiliano hasa sasa.
Namba zetu za simu kwa ajili ya mauzo, nasema sales officer. Hizi ni namba za ofisini za afisa mauzo, kiasi cha kwamba ulipokuwepo Tanzania popote pale ukipiga simu hapa atakupa yeye utaratibu kamili wa namna kuweza kupata waya, lakini mimi nitakuelezea kwa sababu nipo hapa. Kwanza namba zetu za simu ni 0679 107 872. Namba nyingine ni 0782 107 872.
Nakushukuru sana kwa hiyo. Lakini msikilizaji wangu ambao unasikiliza sasa hivi elimu hii hapa kuhusiana na viunganishi vya umeme, nazungumzia kebo nzuri kabisa kutoka Master Cable Tanzania. Waweza kunipigia simu hapa studioni uulize chochote kinachohusiana na ubora wa nyaya hizi hapa. Naamini umeshawahi kukutana na vitu vya ajabu ajabu mitaani. Hivi sasa hivi ninavyozungumza, nipigie simu hapa ndani uweze kuuliza swali na ujibiwe hapa hapa. Tafadhali nitapokea simu chache tu ambazo zinakuhusu wewe ambaye unasikiliza sasa hivi na elimu hii hapa unaipata moja kwa moja kupitia Radio Bomba FM. Ni Master Cable Tanzania Limited, wazalishaji wa nyaya za umeme zenye viwango zenye ubora wa viwango vya kimataifa. Sawa. Nianze na huyu hapo kwenye line hapa. Hello.
Hello, Bomba FM, hello.
Hapa safi kabisa, nazungumza na nani?
Yangu Ruteremba toka Kamsamba mama.
Bwana Zengo Rutelemba, umesikia elimu hii kuhusiana na nyaya za umeme za Master Cable Tanzania?
Nimepata kabisa tena, namshukuru sana huyo mtaalamu. Ila tu nilitaka kumuuliza kwamba inakuwaje huko Dar es Salaam ni mbali sana, kwa nini watusogezee hata hapa Mbeya ili pia tunakuja kununua?
Tafadhali.
Maana huko Dar es Salaam ni mbali.
Inakuwa sawa, asante sana na kushukuru sana, unajibiwa sasa hivi. Inakuwaje huko Dar es Salaam ni mbali sana, hapa Mbeya tusogezee. Nafikiri mwanzo pale hakutusikia vizuri, labda waweza kujibu haraka haraka.
Okay. Kwanza tumekuja Mbeya kutafuta wateja wakubwa ambao tunaweza kuchukua mzigo mkubwa, mzigo ambao ni bulk.
Sogelea kidogo mic. Ehe.
Kwanza tumekuja Mbeya kutafuta wateja wakubwa ambao wanaweza kuchukua mzigo mkubwa bulk na kuwapa yani mzigo mkubwa na kuwapa kwa bei nzuri ambao wao wataweza kuuza kwa wateja wengine wadogo wadogo. Hilo ni moja ambalo tumelifanya hivyo. Lakini vile vile kama mtu yeye ni mfanyabiashara na anauza waya, Anahitaji hizi waya, amekuja Dar es Salaam kufungasha mzigo wake, asisite, asiliane na sisi kwa namba nilizozitaja. Lakini vile vile namba yangu moja kwa moja mimi hapa Kasim ambaye ni marketing manager na pia nipo kwenye management kwenye upande wa kiwanda ni 0625 663 654. Hii ni namba yangu, ukinipigia naweza nikakusaidia kuunganisha moja kwa moja kiwandani, ukaenda pale ukakusanya mzigo wako unaohitaji ukaondoka. Lakini sisi tuna utaratibu ambao tumeuweka. Utaratibu wenyewe ni huu: kama mteja anachukua na anaagiza mzigo kuanzia milioni 10 popote pale alipo Tanzania hii, sisi tunamsaidia na kumpa usafiri na kwa ni gharama yetu, au tunasema kwa lugha nyepesi, usafiri ni bure. Yaani yeye anatuelekeza tulipelekeeni kwa transporter fulani. Sisi tunampigia simu transporter moja kwa moja, anakuja kuchukua mzigo kiwandani, sisi tunalipia gharama za usafiri kuanzia mzigo wa milioni 10. Ndio tumeweka kiwango cha namna hiyo ili waya uweze kufika katika maeneo mengi na upatikane kwa wepesi kutoka kwa bei ya kiwandani. Kwa hiyo faida ya kwanza utakayoipata ukinunua waya kwa bei ya kiwandani, utapata waya kwa bei halisi nafuu ambayo wewe utauza kwa kupata faida iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo namba nilizozitaja hapo tunaweza tukawasiliana katika mawasiliano hayo ili uweze kufanikisha, ikiwa ni mfanyabiashara muuzaji. Lakini kama ni mkandarasi umepata tenda kubwa, basi karibu kiwandani kwetu tuje tuzungumze biashara, utalipa, tutakupatia mzigo wa waya kwa ajili ya kufanya shughuli nyingine za umeme. Lakini kikubwa zaidi tunapenda tufanye sana biashara vile vile na wafanyabiashara wanaouza vifaa vya umeme, waya uwepo kwao ili watu wengine waweze kupata hapo, ili biashara iweze kuendelea na kuenea kwa waya wetu Tanzania.
Kwa hiyo umesikia Bwana Zengo Rutaremba, ni kwamba wewe waweza sasa kupata nyaya hizi kwenye maduka ya umeme, lakini ukifika kwenye duka la vifaa vya umeme uliza, nataka nyaya za Master Cable. Sawa? Nyaya za Master Cable ndio nazo. Wewe nenda kahitaji hicho kitu, utakipata tu, kwa sababu ni nyaya zenye ubora na kiukweli wauzaji watakuuzia nyaya hizi hapa. Msikilizaji, nipigie simu kupitia 0658 104 333, 0658 104 333 tuweze kuzungumza hapa ndani, lakini pia nawe pia uniulize swali hapa ndani linalohusiana na kiunganishi cha umeme hiki hapa. Nazungumzia kebo nzuri kutoka Master Cable. Sawa, huyu hapo kwenye line. Hello, kwenye line.
Halo.
Naam, nazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Daudi Mtango, napatikana Singambi Chunya.
Kutoka Chunya moja kwa moja. Karibu, uliza swali lako kuhusiana na Master Cable.
Yaani kiujumla jinsi alivyozungumza ndani ya nyaya hizo, najua kwamba hizo nyaya zitakuwa imara kuliko.
Umekatika, pole sana. Waweza kupiga simu tena tafadhali, waweza kupiga simu tena. Nimeona unaanza kusifia tayari nyaya hizi, sijajua kama umeshakutana nazo. Nipigie simu 0658 104 333 niweze kusikia chochote kuhusiana na Master Cable Tanzania Limited. Tafadhali nina simu hii hapa, tafadhali, huyu hapa. Halo, kwenye line.
Hello.
Na mnazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Yuri kutoka Sonyanga.
Kutoka Nsonyanga moja kwa moja. Tafadhali tuulize chochote tukujibu. Pole sana, sijajua line ya simu inakuwa na shida gani, lakini hebu tafadhali tumalize labda tumalize nini cha kuambia Watanzania au tuone simu hii hapa. Halo, kwenye line.
Halo.
Naam, nazungumza na nani?
Unaongea na Ayubu kutoka Usamanga.
Tafadhali tuulize swali tafadhali bwana Ayubu.
Mimi bwana nilikuwa nasema hizo kebo inaweza kuwa zina imara kwa sababu nini? Sasa hizi kebo bwana wanatengeneza za miti ndio wanayetuletea huku, kama sisi tuko hususan tuko vijijini Mbarali huku. Kwa hiyo huku kebo nyingi sana mara nyingi zinakuja za mbao zile. Kwa hiyo zinajua zikija hizo zitakuwa zina ubora zaidi.
Asante sana, nakushukuru sana, endelea kusikiliza Radio Bomba FM. Nakushukuru sana. Simu ni nyingi lakini tafadhali malizia malizia chochote hapo. Jamaa amelalamika kebo unazozipata sasa hivi ni kebo za ajabu. Maana ukichomeka tu kitu hata simu unachajia simu kitu kinalipuka. Yaani hivyo yani.
Suluhisho lipo, ni Master Cable kwa usalama wa jengo lako.
Dakika moja.
Nukta ya msingi kabisa nataka niwaambie wale mafundi ambao wanatumia sana masuala ya cable katika ujenzi. Hizi cable zetu za flat twin 1.5 twin mpaka 16 ndani zina kitu kinachoitwa calcium powder. Uwepo wa poda ndani ya hizi cable unasaidia katika kuchuna. Fundi anakuwa haminyani, anavuta, anachuna, waya inachunika vizuri kwa urahisi. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, ile poda inasaidia kuzuia ngozi ya juu ambayo tunaita sheath Hii ya juu isiambatane, isigandane na ngozi ya ndani ambayo tunaita zile za koo, ili waya isije kanyambuke kachunika. Kwa hiyo kwa ufundi bora, maridadi na usafi unaozingatia kiwango, tumia Master Cable. Na vile vile katika masuala yote ya matumizi ya majengo ya waya, tumieni Master Cable kwa usalama wa jengo lenu. Waya za Watanzania tuungeni mkono.
Asante, hizi ni waya za Watanzania. Nazungumzia Master Cable Tanzania Limited ambao wanakuzalishia viunganishi, nyaya za umeme ambazo zinakidhi ubora wa kimataifa. Piga simu sasa kwa meneja wa masoko 0625663654, 0625663654. Hata sasa hivi uliza chochote utajibiwa kwenye hiyo namba 0625663654. Mpigie simu sasa hivi meneja wa masoko anaitwa Mr. Kasim, yeye atakujuza mengi zaidi. Lakini ukitaka kupiga kule kiwandani piga 0679 107 872 au 0782 107 872 kule kiwandani kule. Kwa hiyo tafadhali msikilizaji, umeshapata mkombozi wako, jengo lako sasa litakuwa salama. Na hata kama ulisuka wiring ambazo hazieleweki, waweza kufungua sasa hivi, mtafute fundi sasa hivi, mafundi wanajua, wameelimika, mwambie nataka Master Cable. Tafadhali Master Cable. Na wewe unajua kusoma, soma Master Cable. Asante sana, nashukuru ni sana Bwana Kasim, lakini pia bwana Benjamin,
Asante sana, shukrani.
Asante sana ndugu mwenyekiti.
nakushukuruni sana, niwatakieni biashara njema.
Asante sana.
Asante sana, shukrani sana.
Mmetuletea ukombozi Tanzania.
Asante sana, tunashukuru sana.
Asante sana. Shukrani. Msikilizaji, ilikuwa ni sehemu fupi ya mahojiano kujua mengi zaidi kuhusiana na nyaya za umeme za Master Cable Tanzania Limited. Wanakuambia kwa usalama wa jengo lako. Endelea kutumia kebo hizi za Kitanzania, unaambiwa ni mali halisi ya Kitanzania, kiwanda cha Kitanzania. Usipende vya nje, itakulipua siku moja. Tumia Master Cable Tanzania Limited. Hao wanakuhusu sana kwa kuwa wewe ni Mtanzania na wao ni Watanzania pia. Asante sana kwa kusikiliza kipindi hiki hapa maalum kabisa ambacho kimemalizika hivi hapa. Mimi naitwa Azaka Mendu. Asante sana kwa ushirikiano wa Kasim, lakini pia Mr. Benjamin kutoka Master Cable Tanzania Limited. Shukrani sana fundi mitambo pia Vincent Laurent pamoja na Chazi Mpanji kwa kuwa nami kwa uzuri kabisa. Msikilizaji, mimi sina la ziada kwa chochote kile. Kikubwa niseme tu kwamba tuonane tena hapo kesho kwenye vipindi vingine ambavyo vitafuata.
What should have been an early boost there.
Asante na
Referee Pedro Proença penalising Jack Wilshere just inside.
Moto!
Ngoja wewe.
Tumesitoka.
Jamani, majirani, mama yangu.
Jamani, mwana gani moto? Hebu fungua mlango.
Ngoja kwanza funguka mama. Mama.
Hivi hizi nyaya umenunua wapi wewe?
Mke wangu. Mbona nyaya zimejaa tele tu mjini, ukifika huko unajiokotea tunabeba tu tele tele hivi.
Ah, mume wangu. Ukienda mjini sio unanunua tu unakota tu nyaya ovyo. Uliza dukani Master Cable, utapata nyaya nzuri. Ona sasa shoti na kila siku tunapata sisi shoti tu. Ah, mume wangu utakuja kuniua wewe. Hey.
Nimekusikia mke wangu.
Master Cable ni nyaya bora zenye uwezo wa kuhimili voltage kubwa zaidi, joto kubwa zaidi. Ubora wetu umethibitishwa na TBS.
Fumua takataka yote ya umeme uko ndani, tupa choma, niwekee Master Cables.
Tumia Master Cable kwa usalama wa jengo lako.